Mwoga kama kunguru. Mwoga kama kunguru. Haya ni maneno ya Neema anamwambia Asna, na wako nyumbani kwake Asna wa asubuhi. Na tukio ni kwamba Neema alikuwa ameingia nyumbani bila kubisha, na umesikia nini? Na pale Asna anashtuka na kusema umenishtua. Kisha Neema anasema kwamba mwoga kama kunguru. Inayojitokeza pale ni tashbihi, mwoga kama kunguru. Amelinganisha uoga wa Asna na ule wa kunguru. Umuhimu wa mandhari. Mandhari ambayo ni chumbani kwa Asna yanadokeza sifa ya Asna kuwa nadhifu, kwa sababu tunaambiwa ni mapema asubuhi nyumbani kwake Asna, chumba kidogo nadhifu. Na tunaona jinsi ambavyo amekipanga, hivyo kuna unadhifu. Pia mandhari yale pili yametumiwa kukuza maudhui ya uchochole. Tunaona kwamba kwenye chumba cha Asna ambacho ni servant quarter kuna kitanda ambacho pia hutumiwa kama kiti. Kuna meza ndogo na vyombo, alafu kuna jiko la gesi. Na baada ya umeme kuenda, tunaona kwamba kuna mwangaza hafifu wa taa ya chimney. Na kwa wakati mwingine tunaona kwamba taa ya sola ndio ilikuwa ikitumiwa kule kwa Asna. Kisha kuna galoni za maji zilizo pembeni mwa meza. Kisha kuna stuli ambayo imekaliwa na Sara. Mandhari haya yametumiwa kumtambulisha mhusika mpya ambaye ni Asna, mtoto wake Yona na Sara. Na ni msichana wa miaka 30 ambaye ni mkengeushi kwa muda fulani, so ni dadake Neema. Haya yametumiwa kuendeleza maudhui ya mila na desturi, hivi kwamba Sara hangeweza kulala kwa mkazamwana ambaye ni Bunju, licha ya kwamba Bunju na Neema walikuwa na jumba kubwa, ilibidi Sara aende kulala kwa Asna ambaye hajaolewa. Sasa tunamwona Sara akiuliza, hamna cha lakini, nyinyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu? Hivyo kuna yale maudhui ya mila na desturi. Alafu pia kuna maudhui ya elimu ambayo yamejengwa kupitia mandhari ya chumbani kwa Asna. Kwa nini? Asna anasema kwamba servant quarter inamtosha, kwani mwanzo iko katika mtaa wa kifahari, na anasema kwamba licha ya kwamba chumba hicho kinaonekana kidogo, kodi yake ni sawa na inayolipwa nyumba mbili katika mitaa mingine. Na pia anasema kwamba kijijini hatarudi, hawezi rudi na elimu yote ile aliyopata. Kwa tunaona maudhui ya elimu yakijengwa kupitia mandhari yale. Kuna mgogoro wa kifamilia unaojitokeza pia kupitia mandhari ya chumbani mwa Asna. Sara anashikilia kwamba maskini mtu kwao, ugeni si kitu chema.
Na anaona kwamba afadhali kuishi maisha ya kijijini kuliko ya mjini. Naye Asna anashikilia kwamba maisha ya mjini ni afadhali kuliko ya kijijini, kwa sababu anasema afadhali umaskini huu kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe. Ilhali sana Sara anasema kwamba hata kijijini wanaishi watu na watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana kutafuta maisha kama kwamba hayapiti. Haya yametumiwa kuendeleza ploti, kwani mwandishi ambaye ni Timothy Arege ametumia mandhari yale ili kuchangia katika ususi wa kazi yake na kutuelezea kuhusu Bunju. Kwa mfano Sara anapotaka mwanawe amnunulie leso, amletee mtu atakayemnunulia leso, kwa maana ya kwamba alikuwa anataka mkaza mwana. Kutokana na ile dialojia, majibizano baina ya Sara na Asna, naona kazi ya fasihi ya mwandishi ikisongeshwa mbele. Hivi kwamba anatuambia Bunju ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka kazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwa gia fulani huhitaji ibadilishe nyingine, huwezi kurudia gia ile ile. Baadaye Asna anacheka sikujua tuna mtaalamu wa magari. Naye Sara anasema usicheze na akili zangu hizi, elimu ndio sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo. Mimi niliachia darasa la saba. Tuna pia maudhui ya elimu yakijitokeza kutoka na taasubi za kiume, hivi kwamba mwanamke alitwezwa alipobalehe basi alikuwa aolewe, angeweza kufanya chochote ila kuolewa, na hivyo mtu kama Sara akaweza kuachia darasa la saba. Sara anatuambia kwamba sikuenda mbali vipi, siku zetu msichana akisha kubalehe basi ilikuwa hana amani, shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Si kusoma kwa kuwa siku ya mudu masomo, sikupata wa kunishika mkono, wa kunipa chochonde chonde chonde ya shule. Hivyo tunaona kwamba kulikuwa na taasubi ya kiume kule kutomaliza kwa shule kwa Sara haikuwa ni kwamba hawezi kumudu masomo, ila ni kutokana na shinikizo na kutopata mtu wa kumshika mkono. Pia yametumiwa kudokeza maudhui ya mabadiliko, hivyo kwamba Asna pale Sara anaposema kwamba mila zina mahali pake, naye Asna anasema kwamba dunia imebadilika, ya zamani yamepita. Aidha, mandhari haya yametumiwa kutambulisha njia chanya za kukabiliana na migogoro iliyopo katika jamii. Kwa mfano, Neema anasema kwamba licha ya kwamba anaumwa na mila ambazo zimepitwa na wakati, mara nyingi analazimika kuwinga moyo wake na kujikumbusha kuwa mnyonge msonge. Na baadhi ya njia anazotumia kutatua migogoro ni kushukuru. Na pia kushukuru kwa maisha yake, kushukuru pia kwa kuachiwa upenyo wa kutumia mshahara. Hivyo unaangalia nafasi nzuri ambayo umepewa. Sara tunamuona akionyesha kwamba tunaweza kusuluhisha migogoro kwa kuwa na shukran na hikma pale anaposema, wanangu, siku zote paka wa nyumba hawingwi. Msimuone huyu Bunju kama mume na shemeji yenu, ni ndugu yenu pia, nyote ni wanangu. Si Bunju na Neema wametujengea nyumba huko kijijini, huko kuwe na kule Tosheka. Malizia akisema kwamba kuwa mambo ya nyumba kuunga makuti ya kuungaunga. Haya yametumiwa kudokeza dhamira ya mwandishi, na lengo la mwandishi kuandika kazi hii ni kutuonyesha kuwa maisha yanapanda shuka zake. Hivi kwamba Sara, okay, kwa mfano unaona kwamba watoto wa Dina wana elimu. Okay. Hawajajaliwa na elimu lakini wanayo hekima. Na tunaambiwa kwamba zamani, kulingana na Asna, zamani walikuwa maskini kweli, leo hii wana afadhali kiasi kwamba hawezi kujua kwa jana hawakuwa watu wa kutajwa au kupigiwa mfano. Kama walipigiwa ilikuwa kwa kuwabeza. Naye Sara anamwambia bado huyu mtoto hujui mengi, nyinyi vile vile hali yenu haikuwa na afadhali. Mangapi yalisemwa kutuhusu, tulichekwa na kusutwa. Na pale tunaona kwamba kuna maisha ya panda shuka hata katika ndoa. Sara anatuambia kwamba hawakuwa wamejaliwa na watoto, hivyo waliweza kuonekana kama maskini wa watoto, maskini wa kizazi, wakalaumiwa na kusemwa bila simili. Lakini baadaye tunaona kwamba walifarijika walipopata Neema, Asna na Salome. Dhamira ya mwandishi ya kutoka kutuelezea athari ya ulevi inajitokeza pale ambapo tunaambiwa kuwa ulevi wa Yona ulipelekea kupigwa kalamu. Akawa sasa moyo wake haupigi, moyo wa ualimu haupigi ndani yake kama ilivyokuwa hapo zamani. Maadili yake yakamegwa kama sabuni ya povu. Kuwa alikuwa mwalimu hodari wakati wake, ambaye watoto walikuwa wakipita naye anapata zawadi mzomzo kutoka kwa wazazi na serikali. Kupitia mandhari yale tunadokezewa wahusika kama vile daktari wa kisasa ambao hushinda wametapatapa wakichopa kutoka hospitali moja hadi nyingine. Pia tunaona madereva wanaofanya msongamano wa magari kupelekea kule kuchelewa kwa Asna nyumbani. Hayo yanadhihirika pale ambapo Neema anamwambia Bella kuhusiana na madereva wa jijini wanaoingia kimuyemuye waonapo tone la mvua. Hadi kufikia hapo, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Karibu Teachkrest, make sure you subscribe, share and like. Bye.